Na siku zote unapopenda mpira lazima ukubaliane na matokeo. Dhamira na nia tulikuja kuona kupata point tatu. First half timu ilicheza vizuri, tukapata goli mbili. Second half Coast wakaja wakachukua mchezo wakasalisha goli mbili. This is football. Kama mashabiki tumekubaliana na matokeo, japokuwa si mazuri sana kwetu, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulichokiona, jitihada wachezaji walipambana ili kuhakikisha kupata pointi tatu, lakini kuna jitihada, kuna kudra. Kudra amekwenda kuamua, tumegawana pointi na Coast. This is it.
Tuvurugie interview wewe.
Bwana, mchezo wa mpira siku zote inasema ukifanya makosa ndio pale unapoadhibiwa.
Utalipa kiingilio. Utalipa kiingilio.
Kipindi cha pili mnadhani wachezaji wamekosea wapi mpaka
Mimi nafikiri hakuna kukosea, nimesema ni mpira na nimesema ni matokeo ya mpira. Dhamira ya wachezaji wote kuona namna ambavyo wanapata matokeo mazuri dhidi ya nini? Dhidi ya Coast Union ya Tanga. Nimesema first half timu ilicheza vizuri, second half Coast wakajipapatua wakacheza vizuri wakasalisha goli. Mpira hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vibaya.
clean sheet ya Kamara leo imeharibiwa?
Hatujaja kuzungumzia clean sheet. Tulikuja kuona namna ambavyo tunapata point. Baada ya point tatu tunapata point moja. Hii ni ligi. Hii ni ligi kwa maana ni marathon. Tunaamini kwamba leo ni mechi ya tano. Katika mechi 30 bado mechi 25. Sisi kama mashabiki tutaendelea kuisupport timu yetu, tutakwenda kuwapa moyo wachezaji wetu, tutawasupport viongozi wetu, tutaendelea kupata support kwa benchi la ufundi ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Ya kutimia. Maana yake ndio tuipata leo haina sababu ya kuondoa malengo ya Simba kwenye ligi ya NBC. Ligi ni marathon. Bado tutaendelea kupambana inshallah. Na imani kwa wote Mwenyezi Mungu, malengo ya Simba mwaka huu kwa mabingwa NBC yatakwenda kukamilika.
Mechi ijayo ni dhidi ya Yanga, una lipi la kusema?
Mimi nafikiri kwanza tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Tarehe 10 timu ya taifa itacheza Ivory Coast, tarehe 15 itacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri hili swali njoo niulize tarehe 18. Waandishi, simupo? Tukutane tarehe 19 ligi NBC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Oya eh.
Bwana, Kisugu, timu ilianza vizuri kwa ushindi mnono mechi za kwanza, lakini kila inapoenda tunaona timu inazidi kushuka, goli moja, draw. Hauoni kwamba ni mwenendo mbaya timu?
Mwandishi, unapata wapi ujasiri wa kusema Simba unaiona imeshuka?
Mwambie.
Hii ni mechi ya tano. Mimi nafikiri kwa experience yako mwandishi, ungewasupport na kuwapongeza Simba. Angalia ratiba ilivyokuwa nganganga kujionea watoto wa mjini. Tumeendelea kupambana. Hatujapoteza pointi tatu, tumepoteza pointi mbili. Tuna pointi moja. Unapata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako ameanza vibaya, ana goli moja moja, lakini anazidi kupanda.
Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako anashindana naye ana perform.
Hatupo kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya kupambana kwenye ligi.
Kisugu, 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 kuna namna yoyote mashabiki wa Simba mnaweza mkatetereka kwa sababu ya hii sare?
Ndio.
Hakuna shabiki wa Simba aliyotetereka. Tumewapongeza wachezaji wetu, tumewapigia makofi, tumeamini matokeo yaliyopata ni moja tokeo la mpira.
Wanasema eneo kubwa ambalo limekuwa kidogo limerudi leo ni goalkeeper. Wewe unazungumziaje?
Ni jambo la kiufundi. Mwalimu Fadlu nafikiri ndio anaweza kujibu sahihi hili swali. Ataendelea vijana wake, ataangalia kama kweli aliona kuna makosa atakwenda kufanyaje? Kurekebisha. Lakini sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuisupport timu usiku na mchana.
Kwenye kumbukumbu ipi ambayo mshawahi kudraw mechi kama hivi alafu mnaingia dabi mnacheza tarehe 19 alafu mkashinda ile game ya tarehe 19? Nafikiri kumbukumbu hivi ilikuwa nzuri.
Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange.
Ajayo.
Zungumzia tarehe 19 katika mechi ya NBC mwandishi.
Baya ubwela. Umepoa.
Ubaya ubwela.
Haya sasa. Ni jingine.
Ubaya ubwela.
Waandishi we.
Hamna kama kuna majibu yenu niambie, lakini mkiniuliza bingwa ni mechi ya ngapi? Ya tano. Ndani ya mechi tano tumesuluhu mechi moja. Bado mechi 25. Ligi ni marathon mwandishi. Ligi sio mtoano. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunachukua ubingwa 24 20. Sema mwandishi, inshallah Simba itakuwa bingwa.
Simba bingwa.
Sema.
Tumetengeneza timu yetu au timu yetu ipo katika mchakato mzuri?
Mimi nafikiri timu iko vizuri kwa mtazamo wa mashabiki, na ndio maana nakuja uwanjani kuja kuipa nini? Kuipa support. Na ndio maana nimesema hapo awali, nenda karejee kwenye ratiba kalenda.
Uongozi.
Tarehe 22 mwanaume aliunguruma na Al Tripoli, ndivyo sivyo? Tarehe 24 mwalimu wa 26 tukaunguruma Zanzibar, ndivyo sivyo? Tarehe 29 mwanaume akaunguruma wapi? Dodoma, anasafiri. Leo tarehe 4 mwanaume ameunguruma wapi? Katika uwanja wa NBC. Mimi nafikiri bado naendelea kuisupport timu.
Iko vizuri, inshallah malengo ya timu yatakwenda kutimia.
Au tuseme kikosi chako sio kipana kiasi hiko, kwa sababu ratiba yako ilivyobana na mtani wako ratiba yake ilivyobana vile vile, lakini bado anaendelea kuperform kwa matokeo yasiyoridhisha, lakini pointi 3 anazipata. Vipi kwako?
Nasi tumepata pointi 3 na ndio maana mpaka sasa tukapata hesabu ya pointi ngapi? 13. Tumepata pointi 3 zaidi ya mechi tumepeleka mechi moja.
Njoo, njoo, njoo. Oa, sogeeni hapo, gari narudi nyuma hiyo.
Wewe unamgonga mtu wewe.
Naambiwa hataki kusikia, mwache.